Primates researchers are asking stakeholders to jointly support efforts to protect the 9 endangered primate species found in Samburu, Laikipia, Baringo and Mount Kenya region. The species include Mount Kenya Potto, the Brazza, Percival's Guereza, and the Eastern Patas monkey. The researchers argue there is need to use technology and involve the community in monitoring the movements of the primates to avoid distinction. Hezron Kimari reports.
Well, a team of researchers in the country, and more specifically those who are dealing with primates, have called upon the government, stakeholders, and also community living in the counties where the 9 endangered primate species are found, one of them being Samburu County. And now we'll be having time to hear their sentiments and the call to the public.
Tumeona jamii ikishirikishwa zaidi katika masuala ya conservation, na hasa sisi kama Kenya Institute of Primate Research na washikadau wengine kama idara ya uhifadhi wa wanyamapori Kenya Wildlife Service, tumeona wakileta jamii kwa ukaribu kwa hii miaka iliyopita, na tumeanza kuona mabadiliko. Kwa mfano, katika maeneo ya Tana River pale kuna mbalawasi ama Tana River Red Colobus. Hapo mbeleni kulikuwa na utafiti mwingi, lakini jamii haikuwa inahusishwa. Lakini idadi ya wanyama tukiifanya hesabu ilikuwa inaendelea kupungua mwaka kwenda mwaka mwingine. Lakini venye tulianza kushirikisha wajamii, tumeona saa hii hata idadi yao imeanza kuimarika. Na wanajamii wako na ufahamu sasa mwingi wa hawa wanyama. Na tumeona hata wao wenyewe wakichukua jukumu la kuboresha yale mazingira ya wanyama na kuwalinda kutokana na wale watu wanataka kuwaua.
Kwa roho yangu mimi napenda mambo na primate. Tukiishi mwaka kama 10 ama mwaka 5 hivi sijaso, mimi naona kulingana kwangu hao wanyama watakuja kuisha kwa sababu hii forest ikimalizika hakuna hawa wanyama mahali wataishi.
Today we want to highlight the plight of the Eastern Patas monkey and the Mount Kenya Potto. Both of these primates are critically endangered. One of the key aspects today I will personally want to highlight is the need of technology and the funding, especially to African upcoming scientists. So if you look at the use of technology in conservation, in matters primates, it is one of the areas that very little has been done. A good example, camera trapping have been widely used in carnivores and ecosystem understanding, but primates are one of the most neglected species in general. So currently, the emerging technologies, something like thermal imaging, a good example, will be fantastic to understand the Mount Kenya pothole.
Pia hata vijana tumeajilia vijana wakaangalia hiyo monkey. Na pia naona ile kitu ya muhimu kabisa, ile muhimu kabisa imeletea sisi hiyo nugu na karibu na sisi sana ni hiyo usaidizi, hiyo bursary ya watoto ya shule. Wakati wageni wanakuja, kila mtu anakuja, mzungu anakuja kutoka ng'ambo, anapika picha hapo, akipiga picha anapeleka. Wengine kutoka mbalimbali pia wanaingia wanapiga picha wakipeleka. Wanapopiga picha wakiona ni kitu mzuri na ni kitu ya maana, wanaenda wanapeleka kama ni Nairobi huko ng'ambo, wanaangalia vile hiyo kitu inakaa. Wakiona ni mzuri, sasa wakati mwingine kurudi, wakirudi wanarudi tena wakiwa na nini na usaidizi.
Look at them generally, we have less than 2,000 individuals. So what that means is we are staring at possible extinction of 9 different species, unless we come together as communities, we come together as national and county government, as non-governmental organizations, conservation stakeholders, to save the future of this.
Well, as I've heard from the primate researchers, is that there is need for the community, stakeholders, and also the government jointly to reinforce the efforts to protect primates. Reporting for KTN from Samburu County, I'm Hezron Kimari.
Interesting with monkeys. We'll come back with business, not monkey business. Let's take a break right here on News Desk. We'll be back after this.